Dakika ya 15 mchezo, mali inaanza nyuma kwake Sebastian Sespitiano Swekesa. Naichukua mali Ian Taifa Karani, jaribu kugeresha mali ya Mungu Ali Salum Omar, narudisha tena kati huku Humphrey Aroko Mondi bado anao mali, jaribu kumbabatiza hapa, nayo bado anarudisha tena kati na kati, inageuzwa mbali kabisa kule na Ian Taifa Karani anaipata pembeni huku sasa anayo Sebastian Sespitiano Swekesa. Unajua kuna ile kauli ya kuwa ukianza fast hakuna reward inakam, cause hata saizi tunajua kwa nchi yetu mahali yote ukiingiza mguu mara kwanza kuna kuwa na ugumu wake.
Niaje wase? Welcome to another episode ya Exit ya. Unajua nimekuwa missing in action kiasi. Kutafuta do lazima bana, hii game yetu pia saa ingine hailipi enough. So lazima nitafute do. Kuna mzee wangu hapa Phill. Karibu mzee.
Wazi.
Kofiti.
Go fine, thank you.
Papa ameepa wapi? Game za Shabana, Shabana ishindi title bana.
Pilika pilika za life.
Lakini Ingwe inaliwashika. So papa pali huko manze. Hope uliona hiyo 5-1 ya Ingwe. Anyway, kwa the new subscribers, welcome. Hii show hapa tunatry tu kuteach wazee juu ya ball. Kuna stories, kuna ule mtu mdogo anacheza, anataka kuwa pro. Advice venye atadu ball yake, venye ata grow education. Tuko hapo, ule mzee ana play, tuna need stories zenyu manze. Come to get challenges zenyu, to get wins zenyu. Tuelewe ule mzee mwenye ana watch, aelewe manze kukuwa professional footballer ni hivi na hivi. Kwa wale wazee wamesare ball kama sisi wazee wa wadau, manze kuna opportunities, tunasaidiana tu, empowerment. Leo kwa show niko na rafiki yangu sana manze. Sana sana, mzee mrafu. One of the best commentators in the Kenyan football sahi. Salim, karibu.
Yeah. Asante sana bro.
Nipo ukijiintroduce hawa sasa hawakujui bana. Labda ni sauti wamesikia.
Sawa, mimi nashukuru, mimi ndo Ali Salim, mwanahabari, mtangazaji wa mpira. Najaribu kusukuma tu tuone boli yetu itafika wapi na itatufikisha wapi pia vile vile.
Okay. Leo nilikuwa naangalia hapa internet. Na a lot of my friends, si tulikuwa tuna play ball, tunataka kucheza pro. I'm sure hata ulikuwa hivyo. Manze ulijipataje kama commentator?
Life. Tunajua tunacheza mpira, tuko na dreams za kuweza kufika upro na everything. Lakini lazima pia uangalie the other side. As much as time inasonga, lazima pia ukuwe na backup plan. Sio uweze ka all your eggs in one basket. Lazima uangalie wapi itakuwa inaenda na mwelekeo na wapi itakuwa inashika zaidi. So tulicheza ball, tukajaribu kusukuma ikafika mahali. So unajua unacheza ball lakini bado uko chuo. So you have to juggle and try and balance both. Zikawa zinaenda vizuri but it's reach a time lazima ufocus kidogo na masomo, kidogo ball iweke pembeni. The moment una focus na masomo, namaliza tu hivi napata internship kidogo kwa radio. Sijakaa vizuri, opportunity ya ball ikakam. Ilikuwa some miaka kadhaa nyuma walikuwa wanatafuta presenter. So federation na ligi time hiyo wakaweka the poster out there, watu watume their videos kuonekana wako vipi. So nikiwa kwa intern nikatumia hiyo poster. At first sikutaka kufanya, sitadanganya, sikutaka kufanya kwa sababu I did not put myself out there, kwa sababu nilikuwa najua nitacheza hii ball. Lakini nikapata some push kutoka kwa marafiki, just try fanya video utume. I did the video, nikatuma, alafu feedback ikawa poa kwa sababu ulikuwa unatuma kwa, utumi kwa straight, unatuma kwa their pages, una post alafu una tag. So katika hizo videos feedback ikawa kubwa sana kwa video yangu. Mpaka nilikuwa napiga simu, video yako imeenda viral and everything. Kasema wacha tuone mahali itafika. So wakanipigia simu at first, wakaniambia, alikuwa nimepost kwa Twitter, wakaniambia I have to post it kwa Facebook. So I had to post it tena kwa Facebook hivyo hivyo, nikapost ikawa poa. Tukachukuliwa a certain number of us, mchujo kaendelea, then tukachukuliwa wawili, mimi na dem fulani. Baada hapo ndo nikaanza kuingia, but si kuanza straight kama commentator, nilianza kama presenter. Ikawa mimi ni pizza presenter, before game, halftime analysis na end na interviews na macoaches and everything. So pole pole hapo nikapata opportunity ya kubrush shoulders na some of the biggest kwa industry yetu.
Kina Ali Salimanga the legendary, kuna kina Jack Oyo Sylvester, kina Michael Were, hapo ndo kwa commentator mimi nafanya kwa pitch side. So the more una brush na watu kama hao wana kuchallenge kwa usikae hata comfort zone mahali huko saizi, try kufanya kitu chengine uende kuendelea. So kuna time ligi ikawa na some tafaruku, tukala ban kidogo, so ligi ikasimama, the sponsors wakatoka kuwa wanafanya broadcast and everything. So time ligi ilirudi ikawa hakuna broadcast. So ikawa kama you have the capability na uwezo kwa timu yako, you are streaming your games. So Kariobangi Sharks wakaanza kustream games zao. Hapo ndo wakanipigia simu kwa sababu nilikuwa nafanya shows, wakaniona, nikaanza kufanya commentary kwa games za Sharks live peke yake. Nikafanya shows zikaendelea, feedback pia ikawa ni fiti. So some teams pia ikawa wanafanya live zao, lakini mimi I was specifically doing za Sharks sababu tayari ilikuwa Sharks washanichukua, so singeweza fanya game za watu wengine. Nikafanya game za Sharks, Sharks ndo kidogo broadcast mwingine akakam kwa faida ya Azam Media. Azam alipokam nao pia wakaweka their posters out there, watu waweze kuapply and everything. So I applied na ndo sasa tuko hapa.
Congratulations manze. Njoo siku hizi nakuonaga pale unafanya job, sikufikiri unaweza taka kwa commentator.
Ilikuwa kwa sababu nilipofika Seko sasa ndo nikaanza ku fall in love na local football. Sikutaka kufanya comment, nilitaka kuwa journalist kwa news and everything, kusoma news and everything. Lakini unajua sisi tunapanga na aliyekujua anapanga kwake. Nikaanza pia kama journalist, lakini shift ikabadilika kwa sababu ukiangalia I had brush shoulders na watu wengi kwa ball na I had the love for local football. So ndo hivyo pole pole tu journey ikaweza kuingia.
Na kwa hiyo hii commentary kidogo umefanya, kwa ule mtu anataka kuanza ama mwenye anacheza ball anaweza penda kufollow, steps gani wewe zilikusaidia kufika pale umefika?
I think kwanza ni kujiamini. First lazima uwe unajiamini kuwa I can do it. Na mi naamini as much as unacheza ball, hapo kwa ball pia you meet a lot of people. Kuna watu wengi ambao utapata katika industry ya ball, usiwachukulie poa kwa sababu huwezi jua utakuja kupatana naye wapi. Kwa sababu watu wengi ambao mimi nilicheza nao saizi unapata nao kwa industry wako juu, kuna everything. So inakuwa rahisi kuweza kumingle nao. Lakini if you have the passion usichague. Unajua kuna ile kauli ya kuwa ukianza fast hakuna reward inakam. Cause hata saizi tunajua kwa nchi yetu mahali yote ukiingiza mguu mara kwanza kuna kuwa na ugumu wake. So lazima ukubali kuwa at first lazima utaumia, and then with time ikipick vizuri everything itaweza kuingiana. So kama kuna mtu ana ndoto ya kutangaza labda uko kwa ball, ni yeye mwenyewe tu kujiamini. Opportunities zikitokea usiwahi hold back. Kama kuna posters mahali zimetumwa, because sisi mostly we have the mentality kuwa tukiona kitu mahali, hata kwa ball pia tukiona kuna trials imepostiwa mahali, mtu anasema ah, hii tunapimana tu, tayari washajua watu wao wanachukua.
Washachagua watu wao.
So wako na mentality kuwa la washachukua watu wao, hii ni waeka tu huko nje tuonekane tu wako fair. Na same thing pia inakuja huko. Because mimi hata ukiangalia the first time sikutaka ku apply. So nilijua hii ni para tu anaweka, washajua watu wanachukua. So ingekuwa sikuchukua opportunity ya kuweza kujitoa hapo nje, ingekuwa mpaka sasa labda tunapambana na ball. Unaona, lakini sasa nilipochochwa nikaona wacha tu nijaribu, na kujaribu kwangu kakua. So usiwahi hold back kusema kuwa ati mimi siwezi fanya ama kutakuwa na watu wakubwa zaidi yangu watanishinda. No, just give it a try, huwezi jua itakufikisha wapi.
Okay. Na kwa hii commentary, unafikiri Kiswahili imekupea advantage?
Lazima, siwezi danganya kwa sababu imenipata advantage in that from time nilianza kufuatilia boli ya Kenya niliona inafanywa na Kiswahili. Yes, kulikuwa na Kizungu pia that time, lakini unajua sisi wa East Africa mostly tunatumia Kiswahili. So nahisi Kiswahili ambayo nimekuwa nikizoea kuisoma kuanzia nikiwa Raima, nikiwa Seko, I think imenipatia advantage. And the fact that kwa pia nimetoka the coastal part of Kenya imekuwa rahisi, lakini sio kuwa ati niseme ati imempatia advantage pakubwa hivyo, kwa sababu kuongea na kutangaza ni tofauti. Vile unaweza ongea na mtu Kiswahili pale kwa kutangaza inakuwa tofauti.
Nauliza hivyo kwa sababu nilikuwa naangalia top 10 commentators. Na kwa hii list kuna Torome Tirike, Sylvester Oyoo, Ali Salim Manga, Diblo Kaberia, Fred Arocho, Geoffrey Mwamburi, Steven Mukangai, Ali Hassan Kauleni na Jacob Isia. Alafu kwa hizi jina zote the only difference ni Bernard Otieno.
Kizungu.
Kizungu. Na alifanya SuperSport. But growing up tulikuwa tunasikiza, of course kuna mtu alikuwa anaweza kulipa DStv unless mambo ilikuwa poa. So commentary kwa Kiswahili imekuwa more Kenya kuliko ya English. Sijui kwa nini. Unaona reason inaweza kuwa gani?
I think the fact ni kuwa kwanza As much as English pia ni official language ya Kenya, lakini our first language ni Swahili. Hiyo ni kitu iko whether we like it or not, kwa sababu mtu yote ambaye atakuwa anafuatilia game haulengi watu ambao wako the urban centers, unalenga pia wale rural areas. So wale rural areas mostly wanaelewa Kiswahili, na ukiangalia as much as sisi wa Kenya tunasema we are good English speaking country, lakini when it comes to commentary it's not the same, kwa sababu you need to have the play of words. Na vile tunaongea naye tunaweza kaa tukaongea Kizungu is not the same ambao utafanya commentary, because commentary you have to play with a lot of words. Lazima mtu akisikiza uweze kumbamba. So kile Kizungu tunaongea tukikaa uweze ukaeka kwa comment, lakini Kiswahili ni rahisi kwa sababu kuanzia ukiwa mtoi unakizungumza. That's why unaona hata skuli ukisoma zile skuli za private mnawekewa sheria kwa ukizungumza Kizungu kule kwetu kwa sijui unavalishwa mfupa, unachapa, yani you are forced to speak English. So tunalazimishwa, lakini naturally tunazungumza Kiswahili. That's why unaona of all the top 10 unapata tu Bena peke yake ndio ambaye ameingia Kizungu.
Pekee.
Wengine wote ni Kiswahili kwa sababu Kiswahili ni chetu. Kizungu tumekichukua tu. Na pia hatuna kuongea tunaongea, lakini kutangaza hiyo playing of words ni wao pekee ndio ambao wanaweza kufanya. That's why unaona huko nje wa Kizungu ni wengi mpaka wanasifiwa kwa sababu wanaweza kucheza nao maneno, kwa mtu kuanzia anazaliwa he has been speaking the same language. So mpaka anakuwa inakuwa rahisi. Lakini sasa wewe Ray umezungumza Kiswahili umefika miaka 15 unalazimishwa Kizungu. Hata ukipewa mic kufanya nini itakuwa ngumu. That's why watu wengine wakifanya inakuwa it's not kama yule, sio kama yule. That's why sisi tunacompare na wazungu kwa sababu huwezi compare sisi asili yetu ya Kiafrika na mzungu, you can never match kwa sababu ile ni language ambayo ameizoea, amezaliwa nao, amekuwa nao. That's why unaona Kiswahili ndio wengi wako hapo.
Wanasema Kiswahili kitukuzwe, eh?
Lazima, whether you like it or not, hakuna budi, lazima.
Iko sawa. Na ball, wewe ukicheza ball ulianza wapi? Mtaani ni wapi?
Mtaani ni kwanza mimi nili born and raised in Mombasa. Kuna mtaa inaitwa Majengo, most probably inaitwa Msaji. Iko central kabisa ya Mombasa. Hapo ndo ambapo nilizaliwa. Nilikulia hapo, nikasomea chuo pia primary na seko Mombasa. Lakini ball nilianza kucheza pale pale mtaani. Wakati huo kwa bado ni zile ball za sijui mnazihitaji ball za makaratasi zile. Zimesukwa na kamba and everything.
Kamba.
Tulikuwa watoi pale tukatengeneza tu team ya pale pale mtaani ikawa inaitwa Pata Toto. Kwa vijana tu pale pale mtaani tumejikusanya tukaanza kucheza ball pole pole. Alafu with time sasa ndio sasa unajua the more unakuwa ndio the more unaona kuwa ball ni kitu serious. So pole pole unaanza kuna my team ziko kadhaa. So the more tulikuwa tunaanza pale mtaani, kuna time kocha fulani akapita tukicheza tu pale pale mtaa. Tukipita akaja akaona wachezaji kadhaa akatu pinpoint ni aje nataka ukam ucheze timu fulani kidogo tuko organize. Wakati huo unacheza mguu tupu, hamna jazz and everything. Sasa umeitwa mahali kidogo kuna jazz and everything. So huyo kocha akaja akaniita kwa kitoa Mohamed Maluma, akaniita kwa timu fulani kwa kitwa Black Dragon. Timu ambayo imekuwa sana, mtu yote ambaye amekuwa Mombasa anaijua. Akanichukua pale, so pole pole nikaanza kucheza ball, lakini at the same time unacheza ball bado kuna chuo. So unaona hiyo time ya ball inakuwa less sana. Lakini tulicheza tukasukuma, ikafika seko ikawa ngumu tena zaidi sasa kucheza ball kwa sababu sasa commitment inahamia sana kwa chuo, kwa sababu sikuwa boarding, ilikuwa day, lakini unatoka labda chuo 4, by the time unafika home ni 5, so kuna kama 1 hour 30 minutes ya kuweza kucheza. So tulisukuma tu hivyo hivyo, kacheza timu kadhaa za pale, lakini nili stick sana na hiyo timu ya mtaani ikiitwa Black Dragon. Sasa nikamada seko. Mimi mwenyewe nilitaka kufocus na ball sana, lakini si unajua sasa unapigwa pressure, ushamaliza seko, kitu ambacho kinafuata ni campus. Sasa hapo ndo nikatoka Mombasa nikaja Nairobi chuo. Nikija Nairobi chuo niliingia time kama sasa hii, time ya Ramadhan. So umeingia chuo hujui mtu. Stage ya kwanza mimi nilienda grao. Stage ya kwanza ilikuwa MMU Rongai hapo Multimedia University.
Wapi?
Stage ya kwanza kufika nikaenda grao. Kufika grao naona watu wa train. Nikasema kule nyumbani nilisema sitocheza nitakuja kusoma. Lakini naona unafika hivi grao unaona ball. Hey, unasema hapa. Lakini nikasema wacha kwanza nisome ndio, kwa sababu ndio my first time ukitoka Mombasa unasifiwa Nairobi, Nairobi ndio kuna ball. Yani so many things. Lakini lazima kwanza ukija unajaribu. Nikamfuata coach. Hiyo siku ya kwanza nikamfuata coach, nikamwambia coach ni aje nataka kuja kutrain. Coach akanipiga, akaniangalia, unajua wakati huo bado ni sio mkubwa sana, ni mdogo.
Mdogo.
Akaniambia unaweza kucheza ball umetoka? Nikamwambia Mombasa. Akaniambia sawa basi wewe ukiwa tayari utakaa. So mimi nikangoja kwanza mpaka Ramadhani ikaisha, nikarudi home, Eid nikarudi sana Nairobi. So nikirudi na nikakaa msa kutrain na team. Nikaa kwanza nilikam kama na trainer kutrain. Kocha akaniambia viatu hizi unacheza nazo ball. Yaani za moja yani ashakujudge coach kwa huyu jamaa si mchezaji. Wewe umekuja kutupa kwa sababu ukiangalia mkiwa campus watu wengi wanakimbilia kitu ambacho kitaweza wasukumia time ambao mara nyingi ni ball. So the first day coach akashangaa, lakini ndipo train to the first day, kocha baada tizi aliniita.
Akaniambia kesho lete details zako, tuna so unajua campus kuna zile makusa and everything. Nataka unisaidie. The good thing nimepitia kwa, sio kwa commentary, hata kwa ball nimepitia kwa watu wazuri, kwa sababu nikiwa hapo ilikuwa ni kocha fulani legend sana, alikuwa Tusker, ambaye anaitwa Eliadero Cherehani, kama unamjua.
I think nafikiri nimemsikia.
Alikuwa very regular sana kwa national team miaka ya nyuma hiyo, Eliadero. So akaniita kwa team, nikaanza kucheza game za university. University ilikuwa pia wamejiregister kwa team ya ligi. So the moment una brush team, una brush na makocha kadhaa, kila kocha akikuona, anakupigia ni aje, anakuulizia. Lakini sasa pale wakati huo, kocha anakuambia Ali tulia kwanza, hii ni soma tu hapo. So nikajaribu kusoma, kusoma, kusoma. After 2 years sasa, hizo simu zikawa mingi bro. Mimi nikaamua kuzima mataa kwa chuo. Wacha chuo sasa hii baki, wacha ni focus na ball, labda ball ina bahati.
Wacha ngoja kwanza.
Mimi nikaanza kucheza ball Ray, nilikuwa nacheza kama striker bro.
Wacha.
Wallahi, nikianza ball Mombasa, mimi nilikuwa ni striker. Lakini sasa yule kocha alikuwa anatutrainisha, mimi unajua nashukuru mwili wangu ulifunguka mapema. So kocha kaja akaona, hii mwili striker atafunga ndio, lakini huku nyuma utapata tabu. So unajua mentality kwa hii frame yake itatusaidia nyuma. So kwa peers wangu mimi ndio ambaye nilifunguka mapema.
Kweli, kweli.
Kocha akanirudisha nyuma. So kuanzia hapo ndo nikaanza kucheza nyuma.
Hivyo tu.
Hivyo tu nikaanza kucheza defense. Na luckily ikawa poa kwangu, haikuwa ngumu ku adapt. So ikawa rahisi because ilikuwa aerial balls niko vizuri, hata muone unajua uko uchukui ball hapo za juu.
Ay, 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 ay. On record. Huyu mzee ni rafiki yangu juu ni mzee mrafu sana.
Yeah, unajua kuna
Alikuwa anani mark mzee sisongi. Sijui kama unakumbuka hiyo game Phil.
kwani kazi ya defender ni suna mark mtu.
Gani?
Na mara nyingi tunakosa kutofautisha kati ya rough na hard.
Exactly.
Unaona, sasa ukicheza mtu hard, mtu anasema, huyu jamaa ni mrough.
Exactly.
Na most nikicheza na kina Ray, ilikuwa Ray bado ndo wako, bado ni wale mapro.
Mrafu.
So hata ukimfikia mtu, mtu anasema, na mimi wakati huo nimekaa Nairobi sijui mtu yote. Ushaona? Sasa mimi siwezi niambia tu jamaa ni pro usimfikie na nini. So na kwa hiyo hard.
Ili bana Salim ananichapa ile game ya Lang'ata Gremio.
Grammy, ah.
Unaikumbuka Chris Darling? Manzi hapo ndo tulikuwa mabest. Ananichapa lakini bado ananiamsha akasiriki.
Iko sawa.
Si mzee wa kujam.
Sasa hapo ndio tukacheza na Lang'ata Gremio game fulani wakakamchuo. Tuliwafanya vibaya. Baada hapo akaniita. Niaje? Kwanza wakiniita, waliniita juu walikuwa na game ya wakati huo ilikuwa ni Go TV. Go TV Shield. So ilikuwa mpango na wacheze na Gor. Wacheze na Gor pale CT. Ndio kocha akanifuata akaniambia ni aje nataka unisaidie, niko na game ya Go TV. So nikaanza kwenda kutrain nao. Nikatrain nao lakini mambo hayakuwa fresh in that time yana kwenda kucheza kwa game, nikaambiwa kadi yangu haiko tayari. So sikucheza game lakini wakaniambia tu nibaki kwa timu yao. So mimi nikazima mataa chuo, nikaanza kucheza ball.
On the ball.
So hiyo chuo nikapiga pause. Nikacheza ball, nikacheza ball Lang'ata Gremio sana. Uzuri Lang'ata Gremio tulikuwa na mtu ambaye alikuwa anatusukuma sana. Jamaa afanya kwa kitu cha Fedha Hulia. Alitushika mkono sana. Juu hapo Lang'ata Gremio hata ilikuwa hatuna mboka, ni ball tu. So kwa paka ametuwekea mahali tunaishi and everything. Ilikuwa ikitokea trials mahali na kusukuma tunaenda kajaribu. Just go and try. So tukiwa Gremio sisi tumeenda trials kibao mzee. Tumeenda trials nyingi sana. Unajaribu inakataa, unajaribu inakataa. Nikapiga some few years, nikaona sasa hii inaanza kuwa ngumu. In that chuo nimepiga pause kule, alafu pia bado napigwa pressure.
Ngumu.
Uzuri nilipata mzazi ambaye hakunisumbua sana. Wakati nimeacha chuo alikuwa nipigi pressure. So unajua ile anakuachia tu mwacha aone dunia kwanza. Akili ikishamrudia atarudi tu mwenyewe.
Nitarudi.
So nikaona Gremio inaanza kuwa ngumu. Unajaribu hizo ma trials unaenda, unafika mpaka siku mwisho umewekwa mwezi mzima mpaka mpunguzo mbaki wa T11. Hey, tena mnaambiwa mtapigiwa simu. Hiyo simu na unajua labda umeenda mahali umepiga mwezi mzima. Unatenda mpaka yani wachezaji washa kujua uko sure mbare. Unarudi hivi mtaani, so just mahali kwa tunakaa, tulikuwa tunakaa karibu watu wanne kwa hiyo keja moja.
Najua.
So mpaka jamaa wanakuambia, wewe ukitoka ndio sisi utatufungulia. Utatufungulia sisi wengine watatu pia tuweze kutoka. Juu umeenda hapo mwezi mzima re. Umepiga mafriend na nini.
Wow, wow, wow.
Hey, unarudi hivi siku ya mwisho. Watu wanajua tu jamaa ashachukuliwa. Unaingia hapo unaambia, jamaa imekuwa noma. Sasa unarudi tena game. Wallahi trials na tulipiga. Trials. Kuna makocha sasa hivi hata unapiga nao ma interview hawajui lakini hujui jamani nikata ile siku. Lakini sasa tu ni sawa, haina noma.
Vile ulienda trials kweli?
Nilienda trials, unajua kwa nini nacheka?
Ah, manze.
Hizo trials zinakuwa za ufala mbaya. Like unajituma 100%. Una ona kati na reduce, unajua the more ina reduce the more na hopes zinapanda.
Si ndio?
So sasa ile hopes zimepanda, kitu nacheka ni sasa ile wasee wanakuwaga wamewekwa chini.
Wanaambiwa unajua venye wanakuwa na lugha tamu. Ah, usilose hope,
Phil, unajua mimi nilienda trial na Julio City Stadium. Sijui kama unajua hivyo. Na kocha alinipigisha trial hiyo time, sasa ni best yangu sana.
Najua.
Sio nakwambia sasa unakaa nao unabanja nao mbaya.
Ni best yangu.
Lakini ukikumbuka sababu jamaa nilifahamu. Juu kama vile vile anasema mnaenda hapo karibu watu 500.
Wallahi.
So unaangalia kama kwa watu 5 nimepenya mpaka zote. Tumebaki watu ile mpaka tunaanza kupiga ma friendly. Lakini bado unakuja kukatwa.
Hope inapandaga mbaya sana.
Hope na nani anakwambia kurudi mtaani juu hata ukiangalia wewe ukipass trials kwa kwanza, upige wiki, wewe ushakuwa sure kwa basi mimi nishaingia kwa system.
Ne.
Wewe unapiga mwezi alafu tena unakuja kukatwa, unakatwa leo, kesho window inafungwa.
Macoach manze to try ikuwe better, ikuwe better. Nilipitia the same manze Phil, sitaisahau. Na ni mtu wangu. Sasa tunaongea vizuri. Lakini manze coach aliniweka pale, akaniweka kwanza, aliweka mbio ingine sasa sijui kama ai, nikatoka tu.
Ai. Ila kafu unajua sasa ukiwa kama hivyo sasa ndio wewe unajituma mbaya.
Sasa rafiki yangu alipiga hizo mbio zote 40 laps.
Unajua sasa acha nione.
Mimi nilitoka kwa 16 na 19. Alilead the whole laps zote. Oh, kocha kumuona.
Ai.
Na basi mbona alikuwa anaiweka?
Mimi sasa sijui hiyo trial ya hizo time, sijui ilikuwa ya military ama ilikuwa nini.
Hatujui tena ulikuwa anaangalia vigezo gani.
Alikuwa anataka tu lose hope. Alikuwa na wasee wao. Unaona ile mentality. Hizo ndo vitu zilileta ile mentality kwa wasee.
Unajua sasa, lakini sasa unajua kama unatafuta unajaribu kujipatia nguvu kwa hapana, kama nimepenyeza hizo siku zote.
Uchoki, wewe utajituma tu.
Alafu unajua the more siku zinaenda watu wanapunguzwa daily rate. Wewe unatoboa. Daily watu wanakaa tu ai, ikifika siku ya mwisho mzee, ai, unasema hapana. So nikapiga hizo matrials. Kwanza trial nyingine nilifanya juu ilionekana tucheza nao friendly. Hiyo timu wakati tulicheza nao ilikuwa NSL. Tukapiga hapo fresh, baada ya game tu kocha akaniambia ni aje, window ikifunguliwa tu wewe ukam. Ndio unajua ni yani ni kitu nakupatia hopes. Hiyo window ilifunguliwa, kocha kwa ametoka hiyo timu akaenda timu nyingine.
Ay, ay.
So hiyo timu nyingine bado akakuita Ray. Juu ameenda timu nyingine lakini anakutambua.
Ah?
Ni aje Ray, wewe come sasa niko huku. Umeanza tizi. Tizi. Nafika kwanza hiyo mwezi ndo mimi nimaliza nguvu. Nikarudi mtaani nikasema saa hii mahali imefika.
Yangu
Ukawacha.
Sikuacha. Juli, sijui sasa unarudi tu Gremio. Nasema tu
Anakupata.
hata mi niliendaga yangu mwezi moja. Hiyo mwezi moja kitu funny ni nilikuwa na injury. Nilikuwa home nimekaa tu. So nafanya rehabilitation, so niko ile harakati ya kupona. Kupona hivi referee fulani Udama. Unamjua? Dama ndo alinipigia. Niaje poa. Ah, hakunipigia, nilipata pale Strath nikiwatch game ya US, ilikuwa game ya Nazarene na team fulani. So Dama akaniambia niaje, nimekutafuta Kapi. Alikuwa ananitaka Kapi. Nimekutafuta. Nikamwambia, ndo mimi. Nilikuwa na injury kiasi lakini sasa nimepona. Niko sawa, tutaonana tu. Akaniambia hapana, shika hii namba. Ucha amekuwa akikutafuta, sasa nimekupata. Ndo nikamweka ongea naye, akampigia TM. So tukaongea na TM, TM akaniambia niaje, in 2 weeks time ukam trials. Trials zinaanza in 2 weeks time. So blunder nadhani ilikuwa hiyo. Nilikuwa fiti. Tulikuwa wase wengi, tulikuwa kama wanchuani. Bro,
Mnakuwa wengi bana. Ai.
tulirudigi tukabaki kama watu wanne watatu. Unaelewa? Kocha alisign msee fulani. Unaangalia unasema wow.
Unachokaga. Walai, lakini sasa
Kuna chali alilia literally. Nilisikia uchungu because unajua nini? Unajua venye kupata left footed center back ni ngumu. Huyo chali alikuwa left footed na alikuwa anajua ball. Huyo angechukuliwa singesikia uchungu. Because unaona hapa kuna kitu.
Hey.
Jamaa walichukua ule jamaa mwingine huyo mwenye tulikuwa tuna expect. Unajua competition ilikuwa kati yangu na huyu msee. Lakini sasa huyu msee mwenye tuko na compete naye, si ndiye aliwahi. Jamaa alilia, ukiona mwanaume anatoa machozi unaweza sikia uchungu sana sana.
Mzee ukawacha, ukachoka ukawacha.
Lakini mimi naweza pata hiyo advice makocha, kama unakata mtu wewe mkate kuliko paro ambayo tutakupigia simu. Leo unakuwa na stress mbaya. Leo unakuwa tu vile menaje hii simu kilia niambie.
Niambie.
Umeingia tizo ambaye kilia tu ni mzee unangoja. Unangoja unasema je labda hii imekuwa ngumu baba.
Akipole, makocha wamekusumbua.
Lakini
Pole.
ni part ya life. Lazima upitie hizi challenges ndio ukipata kitu kumbe unasema yenyewe hii nimeweza kuitafuta. Juu ukiangalia timu ambazo zimeenda trials za ligi ni mob, lakini pia sisi laumu kwa sababu hiyo time Ilikuwa hata macoach ni ngumu kuamini kijana ametoka county ama Pro V akusign straight mpaka kwa top tier. Kitu ambacho sasa hii imechange. Sasa hii ni rahisi, kocha anakuja huku chini na kuchukua na anapiga hapo.
Sana sana.
I think kitambo bado alikuwa na ile mentality kwa hajapitia hizi zingine itakuwa yuko na labda hiyo time angechukua maybe ingekuwa hivyo, lakini sasa hii ni kitu fiti hata makocha ambao walikuwa zamani mpaka sasa hii wako, lakini at least akili zao kidogo zinachange.
Kweli. Better.
That's why unaona kijana anatoka timu iko county anakuja anapiga ligi na anapiga fit, mtu anatoka Pro V. So baada ya hizo trials kadhaa nikapiga kama trials 4 5 hivi. Nikaona sasa imekuwa ngumu. Nikarudi game pia kidogo mambo yakaharibika, timu ikasambaratika, ikabidi sasa kila mtu ajitume kivyake, mahali huko iweze kujipa.
Ajipange.
Sasa hapo nikaacha ball nikarudi chuo. Nikarudi sasa chuo fresh sasa ndo nikaanza kufanya mass media. So lakini kwa sikuacha tizi. Tunacheza tunajikusanya, that's why tunakuja kusema tona and everything. So kuna time kwa tona ya jamaa fulani alikuwa anasimama kiti huko. Akaeka tona ichezwe. Ikachezwa hapo Strath hapo. Tukajikusanya watu wa mtaa walikuwa tunacheza ball kitambo. Tukajikusanya tukatengeneza timu yetu hapo hapo mtaani. Tukaenda huko tona. Tona uzuri tukabeba mpaka siku ya mwisho tukabeba. So baada ya kubeba, mimi baada ya kubeba niliondoka. So kuna tulikuwa watu kama watatu. Kumbe kuna kocha alikuwa anaangalia game. Coach fulani wa NSL wakati huo Kangemi All Stars. Alipoona akaona watu wachezaji watatu akapiga ile mimi sikuwa. So ndo kaja nikapiga, kuna kocha fulani alikuwa kule tuna anasema uende kule Kangemi anataka kuchukua. Ai. Mimi nikamwambia sasa mbona mnataka kuniharibia tena time, mimi nisharudi chuo leo sasa nianze kupambana. Jamaa akaniambia tuenda tupige, utaweza kubalance chuo na ball. Unajua vile unapenda tu ball, nikasema tu acha tu basi niende nicheze. Nikaenda sasa ikawa bado niko chuo na nacheza na NSL. Wakati huo uzuri NSL ilikuwa inaonyeshwa, ilikuwa live kwa TV. So ikawa najaribu kubalance both, nacheza huku niko Kangemi All Stars, lakini roho haikuwa kama kitambo. Unajua kitambo ulikuwa na hiyo mpaka at least nipige season moja niende hapo juu. Roho haikuwa hivyo kwa sababu pia huku chuo na ina the more miaka inasonga the more chuo inakuwa ngumu kwa sababu ukienda kumaliza kuna kuwa na lot of work.
Yeah.
Nikapiga Kangemi All Stars nzuri, nikipiga tu half season makocha wakaniona akaanza kunifuata, ni aje, nataka uje. Ukiangalia unaitwa timu kidogo iko vizuri, nataka uje upige huku na nini. So mi unajua nikianza kucheza unge nilipiga kama games kadhaa nikachoka, sita kudanganya, nikachoka nikasara. So kukabalishwa TB. TB ambaye kama akanipigia simu personal, ni aje bana, mimi nimesikia huku lakini hujitizi, kesho kuna game come. Niko na game kesho na mimi nishazara. Uzuri ni mtu ambaye namheshimu, kujua alishika mkono kuanzia mara kwanza nikija nikiwa MMU Rongai, nikarudi kucheza. Vile nikapiga games kadhaa ndio ndio kafunguka ya mid. Huyo kocha akarudi akamfuata, nikamwambia mimi siwezi kupatia ruhusa, ongea na kocha ndio ambaye amenirudisha. Kocha akaangalia, kocha akaniambia Ali ni aje, mimi siwezi kubania usiende. Lakini mimi nimalizie tu hii season yangu, season ikiisha uende. Nikasema acha nibaki, nikabaki nikamaliza season. Sasa kumaliza season yule kocha uzuri akanipigia kweli. Akanipigia ni aje, hivi na hivi na hivi na hivi. Nitakuita. Nikamwambia sawa, nikakaa. Ikawa unajua uzuri pale anga tuweze chatizi. Una train, train, train. Akanipigia kweli. Oe bwana njoo, kuna trials zishafunguliwa. Nikasikia tena bara tena trials mtu wangu. Lakini akaambia ina shida, wewe njoo tu. So trials zikafanywa, sisi tukaitwa, tulikuwa wamechukua watu kama watatu hivi I think kutoka Kangemi. Tukaenda trials hapo. Trials lakini sasa hiyo ilikuwa makbul kwa sababu kocha ashakuona. Tukapita, tukaambiwa tuje tizi. Tukaja tizi, tuka train, train. Timu yenyewe iko vizuri. Kwa sijua mjini akili.
Do.
Wakaanza pre-season, wakaanza kutrain now. Train, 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 train. Kocha sasa ashajua wachezaji wake wataka kuwapunguza, lete sisi wapi? Akaenda kuwapunguza, tena imekuwa blind.
Siasa kali.
Wewe umewakata au umeshauri nani? Tena. Kocha akanipigia tena simu.
Ay, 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 pole.
Hiyo leba kocha anataka kulia. Pole bana, huku kumekuwa noma. Watu ambao nimekata nimeambiwa niwarudishe. Nikasema sasa mahali imefika hii ni ngumu. Nikamwambia kocha haina shida, mimi naelewa. Hii ndio mpira wetu vile ambavyo huko. Akaniambia lakini ningepata kwingine nitakushtua. Nikamwambia sawa. Sasa wale ambao tumekaa ndio hivyo bwana. Wale ambao wamekatwa wakarudishwa. Sasa nilipofika hapo nikaona sasa imekuwa ngumu. After some yeye pia hakukaa kwa hiyo timu. Kama wiki kama kadhaa yeye pia amekatwa kwa hiyo timu. Sasa akatoka hapo zuri akapata timu ya juu. Yaani kwa faida akaenda Premier. Akanipigia ni aje? Nimepata nini na nini unaweza come lakini huku haikuwa Nairobi. Nikamwambia utanisamehe. Kama sio Nairobi. Na wakati huo sasa ndo nimemaliza chuo nafaa kufanya internship ndo ni graduate.
Kweli.
Sasa nafikiri tena nikitoka Nairobi niende huku nitafanya wapi internship?
Huwezi fanya internship.
Nikamwambia kocha utanisamehe hapo mahali imefika. Ingekuwa Nairobi ningesaidia lakini huko labda sijaandikiwa kwa ball. Ndo Nikaacha sasa kucheza competitive, nikafanya internship. Fanya internship bado na train. So niko internship ndo hiyo posta ya nini ikakam. Na ikaa tu transition kutoka huku nikaingia huku.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Na mambo ya ball ukasare.
Sijasare, tuna train kidogo. Tuna train.
Haiya wazee, hii hakuna kitu hii.
Lakini labda unajua ndio vile nasema sisi tunapanga, lakini sajana anapanga kwake. Maybe labda hatukuandikiwa kwenye ball, lakini si bado niko kwa industry ya ball.
Kweli, hiyo ni mzuri. Na sasa wewe ukigrow up Majengo, I think mpira wa Mombasa ni tofauti. Mpaka saa hii ukiona wale wachezaji wanatoka Mombasa na wale wanatoka Nairobi, kuna tofauti. Unaona kwa nini Bandari wanasumbuka?
Yeah.
Wako na youth team, very good youth team. I like it. Nimewa watch. Saizi pia kuna Mombasa United. Kwanza fresh ana job poa. Lakini kwa nini kuna hiyo gap between the player mwenye develop Nairobi na ule mtu anatoka Mombasa? Kuna gap.
I think hiyo ni kama ile misconception ambayo watu wanaibeba kuwa watu wa Waswahili ni wa slow, ni wavivu, wapendi mazoezi.
Lazy.
Unajua kama umepitia the right channels ya coaching, unajua sio kila mchezaji atakuwa mchezaji powerful. Kuna mchezaji ambaye amejaliwa technical ability, hajazaliwa power and everything. Yaani mzuri labda kwa nguvu utampata, lakini kwa vitu zingine, aspects zingine ziko sawa. Lakini nimeona makocha wengi wana prefer mtu ambaye kidogo pia kuna hiyo power. Unaona? So inakuwa ngumu, unaona wachezaji wa Coast kuja Nairobi wanakuwa wachache ambao wanaweza kuingia kwa integration ya timu za Nairobi kwa sababu ya hivyo, kwa sababu ya wao wamezoea kule ni mpira move, tunaachilia kupunguza watu na everything. Huku ni kidogo ball ikija ni timu ipiga power ndio inakuwa ngumu. Lakini pia I think philosophy za makocha inakuwa ngumu. First nafaa kuanzia hapo juu, it trickle down, kwa sababu saizi kuna coaching course zimekuwa for some time. So inafaa kuwa kwanza sisi kama national team tuwe na filosofia moja. Unaona? So tukiwa na filosofia moja ina trickle down kwa makocha, hata wakifundishwa wanafundishwa filosofia ya Harambee, which inakuwa easier kwa any coach ambaye anakwenda kufundisha mahali, inakuwa rahisi kwa mchezaji akitolewa anytime kuingia mahali anaweza kuingia. Lakini with all due respect, sio makocha wote Kenya wako na philosophy. That's why unaona hakuna style of play. That's why unatoa mchezaji huku labda amezoea timu ambayo huku philosophy yao ni building from the back, mpira unatembea short pass and everything. Umemleta mahali huku ni power play and everything, ni direct football.
Shida kuadapt.
Hawezi kuingia. Na huo mtu huku direct umlete huku inakuwa ngumu. So I think that is the major undoing ambao timu zetu za Bandari inapitia, kwa sababu pia na another thing inakuwa hakuna mwendelezo wa coaching. For example, Bandari wangekuwa na filosofia yao, it means kuwa huwezi chukua tu kocha yote. Utachukua kocha ambaye anaenda na filosofia ya Bandari. Lakini sasa kama unachukua coach ambaye anakuja with a different philosophy, inakuwa after 6 months ina change, 6 months ina change. Inakuwa ngumu mchezaji wote kuweza kuingia. Lakini hopefully saizi nimeona kuna integration poa vile umesema ya youth na senior. Hata kama youth pia wanapewa opportunity ya kuweza kupanda. So I'm really hoping hii department ya coaching ya youth na ya senior itamerge, waweze kujua mchezaji wao ambaye yuko youth team anafaa kucheza style hii, ndo akija akipewa any opportunity anakuwa rahisi kujel.
Kweli. Kweli.
Isikuwe tena huku chini wanacheza different style of play, wakija hapa juu a different style of play, inakuwa ngumu kwa kuweza kuintegrate.
Inakuwa easy.
Okay. Na pia tulikuwa ukiongelea venye ulianza ball kwanza mguu tupu kwa kiwanja, kuna problem ya government kusupport sports. Na Nairobi, as much as hatuna viwanja, fikiri Mombasa ni the same problems tuna face. Do you think government support inasaidia sana huko?
Mombasa kwanza ni
Because nimeenda Kwale, kutoa player Kwale kumleta Nairobi ngumu sana. Kumconvince acheze sports ni ngumu.
Atoke, yes.
Do you think government inafaa icheze more, inafaa ifanye a bigger role kwa hiyo situation?
Inafaa kwa sababu in that tukijaribu kuangalia vile unasema kwanza viwanja tayari ni inakuwa ngumu kwetu, kwa sababu hata ukienda Mombasa hizi, tuseme Mombasa tuna kiwanja kimoja Mbaraki, ambao ukiangalia sio standards ambazo zinafaa. So unaona mpaka Bandari yenyewe amekwenda Kwale. So inakuwa vigumu hata mchezaji kuweza kujua mpira wakati hata viwanja vinakuwa vipo. Sababu sasa mchezaji anafaa kujua ball kuanzia kabla hata afike tena, ashajua vile kupiga pass, kutuliza pass. Lakini sasa kiwanja ambao unachezea ball unaipiga hata haiwezi kuja mahali unataka, inakuwa na tofauti. Inakuwa hata ngumu kuweza kuprogress na ball. That's why unaona watu wanasema mostly ukichukua mtu ambaye amecheza nje 16 years na 16 years yetu ya Kenya inakuwa kuna kuwa big difference kwa sababu hivyo, kwa sababu mtu amekuja kuanza mpira serious labda akiwa 15 ama 14. That's why akiwa 16 ndio kule mtu alianza kupiga kuanzia akiwa 8. So kuna gap kubwa sana. So kama serikali itaamua kuingilia kati na devolution, I think ndio inafaa ku play big part, kwa sababu saizi devolution kuna tayari ministry ya sports. Wao pia wanafaa tu kidogo wajienue, Watengeneze viwanja. Lazima utengeneze viwanja vikubwa. I don't know kwa nini tuna hii tabia ya kutengeneza viwanja ambao tuna capacity kubwa. Tengeneza kiwanja kidogo 10 5000 capacity, itakuwa rahisi kwa hata ball kuweza grow. Ball haiwezi grow kwa sababu hakuna viwanja.
Kweli.
Tutachezea wapi? Angani? Tunachezea ball kwa ground na mchezaji akiwa, lakini kama viwanja hakuna, tutakuwa tuna ni cycle ambayo hatuwezi kuibreak kwa sababu hatuwezi kunurture youth kuja kucheza ball. Unaleta mtu wa nje kuja kumwangalia youth kutuliza mpira na kwa ngumu, na sio kupenda kwake, ni kwa ile scenario amekuwa akigrow nayo imekuwa ngumu kwake kuweza kujua hiyo ball.
Kweli.
I think that is very true. Kitu tunafaa kudu ni mahali tunaenda wrong ni tunataka kutengeneza viwanja ziko na capacity big. Tunafaa kutengeneza tu viwanja ziko na capacity ndogo mingi. Zikiwa mingi na ni poa, accessibility inakuwa easy na ball basically tu ita improve because wewe ukipata kiwanja poa ya kucheza, mi nitapata pia yangu poa ya kucheza. Unaona, kwa kiwango fulani kuna ka equilibrium. Rather than tukikuwa na hii capacity big, utapata team fulani ndo inaweza afford, wale wengine hawawezi afford.
Yes. Hawezi kabisa.
So therefore tunakuwa tumenyima huu msee mwingine, hao watoi wengine nafasi ya kutrain kwa better pitches. Hence na kusharpen na technical na skills zao.
Naongelea hiyo kitu because nilicheza na SS Assad na walikuwa na issue kubwa sana, hawakuwa na do. Coach wao ni rafiki yangu, lakini manzee kwa situation poa. Walikuja game Nairobi, ofisi ya team haikuwa support, kulikuwa tu na vitu mob.
Niliona ya.
Kuna hii issue yenye nimeona kuna club owners, una owner mmoja ana own club, ana run club peke yake.
Yes.
Wewe umekuwa ukifuata KPL, umekuwa ukifuata hii game yetu. Do you think that's the way to go?
Okay, kwa sababu ukiangalia in sense that ye mtu ndo anamiliki the club ya, lakini unajua running a club sio kitu ambacho sisi tunachukulia very easily, lakini kunafaa kuwa na chain kubwa. Lazima kuna watu wa managerial, kuna watu wa accounts. Haiwezi kuwa tu ndo ambao pesa ikiingia ndo unakuja unaigawanya na kwa ngumu. As much as unaweza kuwa owner, jaribu kutengeneza ka board. Hii board itaweza kusaidia kuweza, kuna story kwa tunapiga kabla uingie. Kwa hata ukiwa kocha, chukua hata watu wanne ambao watakuwa wanakufanya kazi rahisi.
True.
Running a club saizi Kenya ni ngumu, that's why unaona teams zinaweza kustruggle. Na pia sponsors wanakuwa ngumu kuja on board kwa sababu wanaona hakuna accountability.
True.
So for example, wewe kama ni club owner, umetengeneza board yako, uko na mtu wa managerial, uko na mtu wa logistics, uko na mtu wa accounts and everything. Hata sponsor akija ukimpatia your whole accounting for one year, anaweza kuwa convinced kusponsor, lakini kama sponsor anakuja haoni any records, hata mwenye kuweka pesa inakuwa ngumu. So as much as wewe ni club owner, lazima pia uwe na structure. Kila mahali, hata kwa familia kuna structure. That's why kwa familia unaona pale juu kuna mzae, alafu ndio branch inaweza kupeleka. Lakini ukiwa solo ati unaweza hiyo gap inakuwa kubwa sana kuweza kucover. That's why unaona teams zina struggle kama ulivyosema, team ina travel tena mnampigia, ishatufanyikia, unampigia mdosi, mdosi ni mteja usiku. Walai bro, usiku mnampigia ni mteja. Sasa inakuwa tena ni aje ujaribu kutafuta mtu ambaye uko karibu naye, ama utafute tena you have to go back to politician. Tuokoe hapo bwana mzee, tumekwama tena, mnapewa fare ndo mrudi kwenu. Huyo mtu ambaye amerudi labda katika watu 20 kuna watu kaa 5 watasare. Sababu mtu labda umemtoa hivyo Ukunda, umemleta mahali umeenda kama kucheza Migori. Umeenda Migori mtu amekwama. Sasa akirudi tena hivyo afikiri atarudi tena kutrain.
Hata mimi ndasare.
Ama atatena for game za pale Ukunda atacheza. Akisikia wewe tena amezima simu.
Mimi ni mgonjwa, siko sawa.
Kwa sababu mtu anaona inakuvunja moyo as much as you want. Unajua pia ile kujaribu kuna mahali inafika pia tamaa inakatika.
Kweli.
Sasa ndo hapo unaona sasa, na ukiangalia sisi kwetu familia zetu tunapigwa pressure. Basi jaribu huku, usilazimishe, ushaona huku haiwezi. Hata hiyo nguvu ya kupambana inaisha bro. Lakini ilikuwa kuna accountability na mtu labda ana travel anarudi, hata tamaa ingekuwa. Lakini hata kama ku travel, kwa sababu ukiangalia ukishakuwa NSL Div 1 traveling inaingia tayari. Sasa mtu anataka mnaanza mbu, ni aje? Wewe una ngapi? Wewe una ngapi? Na kwangu. But hopefully maybe with time labda accountability itaweza kuingia kwa team, labda if only pia watu ambao wanapitia kwa hizi managerial positions za ball watajaribu kuinvoke hizi vitu kwa mahali wapo.
Okay.
Unajua mara nyingi uoga ndo unafanya vitu haziendelee. Uoga in that kocha anaogopa huyu mchezaji nikimtoa itakuwa hivi. Kocha anataka kucheza boli ya chini, lakini manager wanataka matokeo. Hakuna matokeo, so inabidi tena umetomboka. So hiyo hofu ndo inafanya watu waende.
True.
Na huyo ambaye amekuwa hapo accounting anafikiria do, huyu amenipigia nitoe pesa, nisipotoa naweza kosa hii kazi.
Nachunga job.
Ni ngumu kweli, ni ngumu kwa sababu ukiangalia pia sasa unafikiria nisipochunga job nikitoka huku nje itakuwa noma. So unakuwa torn in between.
Itakuwa noma.
Lakini sasa mimi sitachunga job, man.
Ha?
Hiyo time ya kuchunga job imeisha.
Sasa
Kama unafutwa job leo juu ya kufungwa, acha nifungwe 5 nil.
Sasa watu wengi hawaamini hivyo kwa sababu bro, kwenye maisha lazima ujue kama umeandikiwa riziki yako itakatikia hapo. Bro, hata ufanye nini itakatika.
Itakatika tu.
So kama utaishi na uoga ndio utakuwa kila siku na vibala wangu. Lakini sasa watu kama roho yako rea tu ati mimi sita wachache bro, wachache.
Lakini hata wewe unasema hivyo, wacha nikuulize swali. Saizi uko Strath, ndio? Umepata wachezaji fulani huko. Mimi najua style yako ya play. Vile unataka timu yako icheze. Lakini una nao personnel. Utadu nini?
What nimedo? Wacha niseme hapa, labda sijui kama wadosi wana watch. Mimi sitachunga job. What nimedo juu nimekam kwa project mpya, mimi nimegea kila msee chance mwenye yuko hapo. Kama huwezi piga venye nataka, na change. Mimi na change tu, wewe unajua hiyo style mimi nataka high intensity, piga ball. Kama uwezani na hii chance sahi, I think next season mimi sitakuwa na wewe. Na hiyo ndo vitu nimekuwa nikidu. Niko na maplayer wawili wanapigania position moja. Niliwaambia waende waongee, waniambie kama nilete msee mwingine ama hao watafanya hiyo job. Because look, kuna opportunity, use it. If you don't use it, me na get msee mwingine.
But unajua noma hiyo stuff yote nini?
Hiyo
Ni na management, mdosi anataka results.
But Phill, hiyo story ya mradi imetuweka hapa mpaka leo. Kenya tusongi.
So that is true.
Because mimi na like mtu wangu, niko na mtu wangu. Sijasema ni mbaya kuwa na mtu wako kama coach. Labda huo mtu wangu nataka tu aende aangalie Salim na Phili wanaongeleanga nini huko kando. Hiyo asikuwe ati mtu wangu wa kuchunga game.
Unachunga dressing room. Unachunga dressing room.
Achunge dressing room.
Sisi wala siwalini.
Lakini watu wa job wako. Sijui kama unaniget.
Nakuget.
Kuna mtu wangu everywhere in the world. Kwa every office kuna mtu wangu. But sitaki mtu wangu akuwe mtu wangu wa ananiharibia job. Kuna standard ya play nataka, kuna standard ya job nataka.
Kabisa.
But nataka mtu wangu yeye aende tu akipambana na hawa wazee huku ndani. But mimi niko na wazee wa job. Hivyo ndo mimi nachukua mradi. Kama wazee wanachukua mradi differently, wanaitu vibaya.
Sali, mimi niko na swali na sorry nitawarudisha nyuma kiasi. Sasa ile mna commentate game.
Yes.
Na umeongelea wordplay. Na mara nyingi tunasikia na commentators wakitumia a lot of wordplays. Mnakuwa mmeandika hizi vitu chini?
Kuna vitu vya kuandika na kuna vingine huandiki. In that labda kwa mchezaji utaandika most historia yake, kwa sababu si kitu ambacho unaweza ukakishika, kwa sababu kuna wachezaji wageni kama saizi umeona timu za watu sijui kutoka Burkina Faso, mtu kutoka Ghana. So utaandika tu just a brief, brief history. Lakini mi I believe kwa commentary sio kitu forced, kwa sababu moment of the game tu yenyewe inakuingiza hapo. Sababu pale mahali umevaa headphones, vitu ambavyo unasikia ngoma na hivi inakuingiza tu kwa mood yenyewe ya game. So kuna vitu automatic venye vinatoka. Kwa majina Yesu tutamtengenezea mtu jina kulingana na yeye mwenyewe vile yuko. Kama vile hivyo Austin vile aliitwa Rolls Royce and everything. Lakini wordplay huwezi ukaandika. Ukasema hata akishika mpira nitasema 1 2 3 5 6. Huwezi bro, asiposhika mpira.
Hiyo ndio ilikuwa problem yangu because nasikia wase wengi wakisema, oh, hizi vitu lazima waandike. So najiulizaga na ball ni situational. What if afanyi hiyo kitu ulikuwa umeandika?
Si ndio hivyo? Huyu kitu unajua kuna time nasema ati mimi leo nimesema Ray akifunga nitasema hivi. Boss.
Alafu afungi.
Ray,
Ama achezeshwi.
Sasa unaipeleka wapi?
Kweli, kweli.
Utaipeleka wapi? So zile moments hiyo game ambazo zinaingia, kuna time unasema kitu mwenyewe ukashangaa, hii kitu ilikuwa wapi? Lakini kwa sababu ile moment tu umeivaa, commentary is all about living at the moment. Baba wakati uko hapo hiyo game tu yenyewe imekuingiza tu kwenye mood. So vitu tu hata ukiangalia nje commentary zao, uzuri watu siku hizi mobile zimesaidia, TikTok and everything. Unaona mpaka vile commentator anajipanga. Anajipanga tu na history ya mchezaji, amfunga bao ngapi, ana assist ngapi, clean sheet ngapi. Hizo wordplay huwezi andika. Zinaingia tu zenyewe kulingana tu vile ball na flow.
Na hapo kwa booth, am celebrate, wewe uko tu job.
Ukicelebrate aje?
Wewe si fan wa team kama mimi ni mtu wa Ingwe, mtu wa Liverpool.
Acha.
Basi,
Manze, uamuke tena usonge
Sasa hawezi, hawezi.
nimeona Salim amepiga bao, basi nimecelebrate.
Kwa sababu unajua, you have to be, lazima uwaweke wote equal, yes, you have to be neutral.
neutral.
Kwa sababu hizo stories zinakuwa kwa huyu jamaa akipiga game fulani huwa anaiweka vibe juu, lakini akipiga game nyingine vibe yake iko chini. Na ni kitu ambacho lazima watu watasema. Lakini huwezi ukasema ati mimi ni fan wa mtu fulani. As much as kuna timu labda inaweza kuwa inakubamba, lakini lazima ujaribu neutral sana. Ili kila mtu afeel yenyewe, huo ukicheza leo labda umecheza na Shabana na feel yenyewe huyu pia ni mzuri.
Leo umeenda Bandari, huu ni mzuri. Kesho Gor hivyo. Lakini sema atutekea nguvu side moja.
Salim, hata ile bao ya Oliech ile alichapa na huwezi celebrate.
Ai, sasa hiyo ya national team unajua, nakwambia sometimes watu wanaweza simama. Si atakuwa umecelebrate kwa sababu timu imefunga, lakini bao wenyewe tu.
Bao ni kali.
Bao ambazo zinafungwa kwa ligi ni bao kali, sio lazima watu utafurahia. Lakini kusema ati nimefurahi FC amefungwa, nimefurahi Gor amefungwa.
Afu unajua sisi mafan tunakuwaga very petty na tuko keen to details.
Boss, watu sikizaga. Mpaka mtu anakuambia sikiza vile anatangaza bao yetu.
Niko sure
Alafu sikiza ile bao jamaa. Au jamaa anapenda hawa chali.
niko sure ushaipata na hizo comments.
Boss, nyingi bro.
So
Mtu anasema huyu jamaa game yetu bwana asifanye. Kwa sababu akifanya sisi tutafungwa. Tena. Ama huyu jamaa wewe. Alafu uzuri watu wanasema hata kwa mitandao. Au sisi tukifunga bao yetu hata iwekei nguvu. Lakini leo akifunga bao yake ikia era juu kuna si hivyo, like ni moment tu yenyewe, lakini ni feedback poa pia kwa watu ambao inaonyesha kuwa wanasikiza. Lakini pia lazima ujaribu as much as possible neutral. Kila mtu afeel raha wakati anasikiza game ama anaona hizo highlights and everything.
Okay. Quality size umekuwa najua umekuwa kwa hizi game za KPL. Kila sana kupigia unaniambia wewe bana hujui kuna game. Quality unaona iko vipi compared to East Africa level ya Tanzania? Mimi napenda kucompare na Tanzania because they are not too far ahead but they are doing something good.
Hapo. Wao kidogo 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 wamesonga.
Unaonaje?
Lazima tuwapate maua yao. Saizi ligi yao ni number 6 kwa ubora Afrika nzima. It shows kuwa kuna mahali wamefika. That's why unaona hata saizi wanapewa two teams kwa Champions League, two teams kwa Confederation. Na ni kitu ambacho hakuamka ikawa. Sisi tulikuwa juu yao. Lakini kuna vitu walifanya sawa. That's why sasa wako wamefika hapo. That's why nimesema lazima sisi pia tuwe wa tough. That's why unaona TZ saizi kuna za game moja tu kwa grao fulani. Next game unasikia grao imebaniwa. Haitatumika kwa ligi. Na inafungiwa hivyo. So team lazima iende tena itengeze kiwanja ifike the standards zinafaa kuwa. Vile nimekuambia ball inakuwa kama viwanja viko. Viwanja vikiwa poa, ball ina grow, lakini viwanja vikiwa vibaya, no, hakuna mtu ambaye anakuja uwanjani kuangalia mpira du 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 du.
True.
Hakuna. At least kuna strings of passes ndio watu wanakuja. Sasa sisi pia tukijaribu tuwe wa ruthless kwa vitu kama hivyo, these small things ambao tunachukulia ni ndogo, tuseme kama huna grao itabidi uende ufuate grao hata kama ni mbali. Tusijaribu kucheza tu kwa grao ambayo ni mbaya, inafanya bola itembee inakuwa ngumu. TZ wao wamefika huko kwa sababu discipline imekuwa hapo, accountability imekuwa, sponsorship imekuwa, which saizi pole pole naona ligi yetu ma sponsor wanaanza kukama and everything. Sasa tukifunga tu hapo kwa viwanja, ligi yetu tutasonga. That's why unaona saizi kidogo hata unajua ligi ikionekana ni rahisi watu kuinotice.
True.
Lakini kama ligi inapata blackout ni ngumu. Sasa kidogo naona hata watu wa mataifa ya mbali wanaifuata. Mtu hata mchezaji ametoka mahali fulani amekuja Kenya anamfuatilia. So I believe with time tu pole pole tutafika mahali tulikuwa. Tulipoteza kidogo dira with the bans and everything. Lakini sasa hizi pole pole tunaanza. That's why unaona hata mafans wameanza kurudi kwa grao. Sasa unaona mtu anakuambia kuna game huu hujui. Lakini tukiendelea tuna whatever saizi tunaifanya pole pole, lakini tuwe wa tough zaidi. Tuweke tough measures if kitu kinafanyika na sio sawa kwa ball, tukiseme na tukirekebishe the people that are responsible, then tutafika mbali. But tusipofanya hivyo, then we'll be making 2 steps mbele, 4 tunarudi nyuma.
Okay. Nimekuwa nikiona hizo ma press conference. I think ma coach hazijakuwa poa. I think kuna msee niliona comment ingine wanasema coach wa Kenya kwanza tunaanza tukishukuru Mungu. Kwa kila swali. Ushaipata kwa hiyo press conference after game ngumu ama coach ako overwhelmed?
Ziko cause kwanza hizo za kumshukuru Mungu zipo nyingi, lakini huwezi ukamkataza mtu kwa kila mtu ana belief zake. Kuna kocha ambaye anaamini tu mimi bila Mungu siwezi nikafanya kitu. So huwezi ukampokonya aspect yake. Lazima ataisema. Lakini pia as a journalist unajua that's why kuna tofauti ya mwanahabari. Lazima ujue kusoma emotions za mtu. Kuna time unaona tu kocha ame lose. So lazima maswali yako ambayo unayapanga na wewe that hata unaona ni kama umemwendea kinyume. Unaona? So ukimuuliza mimi sisi yes, unapata wale kocha ambao kidogo akiluza anakuwa mgumu, lakini hata wewe pia kabla akamkole interview mfanya relax. Kabla hata umweke mic, mgotee tu kando coach na nini, ndio kocha pia ata relax. Lakini kocha amemuita tu straight, umeshamdunga mic, kocha anaweza kupiga mtu wangu. That's why unaona interview zingine kocha anauliza kitu, anakuambia tu sitaongelea hiyo kitu na amenyamaza. Unajua kwa director anakuambia muulize swali lingine, kila swali unamuuliza anakujibu hivyo hivyo. Imekuwa tu sawa, imekuwa tu sawa, unaona? So lazima pia ukue na relationship poa ama coach. Kila we are all human at the end of the day.
True.
Kila mtu ukilose kama coach ni hisia, because ima utakosa wera, Uko na reason kwenda kumalizia boss wako. Sasa lazima pia ujue jinsi ya kuhandle. Watu wana makocha na hisia, kwanza wakifungwa na kwa mbaya. Sasa kama kocha mpigwa labda 5, watarajia hata aje hapo akuchekee bro. Hata sasa mtu apigwa 5 alafu unataka kwambia ati game imekuwa nzuri.
Timing imekuwa wrong bana.
Sasa unaona.
Kuna
Lakini pia kuna some aspects ambazo sisi pia lazima tuziintroduce kwa timu zetu. Sio kwa makocha, hata kwa players. Bro, lazima tufanye media training kubwa.
Players. True.
Sio kwa makocha, hata kwa kuna player unamuita, unamwekea mic hivi, unaona tu life mwili unatetemeka.
I swear.
Si ati kuwa hawezi, lakini hajazoea. So tukifanya hizi media training hata kwa timu zetu, sasa tumeona stories zingine zinatokea kuwa mchezaji huyu amesema kitu fulani ambayo imetrigger watu wengine, kwa sababu hakuna media training. Ile siku tutaingiza media training kwa both teams itakuwa fiti, kwa sababu sasa kila mtu atajua vipi najihandle mbele ya kamera. Hizi kamera utisha bro. Kama hujazizoea,
Nasema
Very intimidating.
kwanza unaona hizo broadcast ni kubwa.
nilikuwa na watch press conference ya Korea, kocha Posta hii game ya Gor. Sasa journalist amemuuliza coach wa Gor amesema mna waste time. Sijui kama hiyo swali ilikuwa inatafuta pia coach, because pia ilimfanya ni kama alikasirika na hiyo.
Kwanza alijama, lakini alikuwa amejam. Ile ni kitu ameibeba. Unajua mara nyingi ukibeba kitu hivyo siku itakuja kutoka tu.
Exactly.
Ona yeye vile alisema Korea ni kocha ambaye sisi tushafanya na interviews mob. Hatujaisumbua naye. Lakini pale sasa mwenyewe aliona huyu jamaa sana anasema sisi tuna style mwenyewe anisalimiaje.
But personally na feel ni kama alikuwa too emotional. Sidhani kama alikuwa anafaa kureact that way.
Na nakwambia unajua mic ni kitu huwezi rudisha nyuma. Ushasema papi ishatoka. Labda yeye mwenyewe hata Korea alikuwa anakaza da, labda nisingesema hivi.
Hata yes, baada hiyo interview tu alikuwa anacheka.
Unaona?
Sasa hiyo nini nimesema?
Sasa nakwambia mic unaweza kwa hivi fili inaweza kuteka tu ghafla.
Juu bro, wacha nikuulize. Hiyo kutosalimiwa na coach wa Gor na ku waste time sana zinapatania wapi?
Lakini hiyo kutosalimiana pia
Coach alisema kitu, kusalimiana ni fair play.
Sana.
ni fair play kweli kweli kweli.
It should happen kama umefungwa, hujafungwa, umekasirika, hujakasirika, lazima.
Na ujue coach wa Gor ni timu yako. Coach wa Gor pia alilenga coach wa Mathare. Pia nilisikia coach wa Mathare kwa press conference nyingine.
Ilileta noma. Kuna time karibu hata walishikana mashati hapo Kasarani.
Ona.
Lakini hii game ya juzi niliona walisalimiana.
The fact that ni timu yangu imaanishi na support kitu anafanya wrong.
Unajua heshima inakuja.
Mimi nasema tu, sina amesema media training hizo vitu.
Lakini unaona Korea ni coach ukimpata una good day na umemleta vizuri. Si uzuri tunafanyaga na interviews coaches kabla tupeane kwa wanahabari, unaona. Na ukiangalia hata interviews zetu ambazo tukiweka kwa highlights, mbona anaongea tu fresh yani. Anaongea safi kabisa. So kocha kuna muda tu anamka na mgumba, anaona wewe leo bana hapana.
Labda huyo jamaa pia amekuwa akimuuliza swali za kifala.
Kwani ukumbuki the marhum the late Inji Firat.
So alikuwa na mtime.
Shepa shaleta noma pia kwa wanahabari.
Bedha alienda akitafuta tea pia huko.
So inakuwaga tu hivyo. Inakuwaga tu noma. Yaani mpaka kocha ashakumark hivi akiona garei tu.
Si yao peke yake, nimeona hata kuna time Mourinho journalist fulani alimuuliza swali, badala ya kumjibu akamuuliza, "What do you think?" So baadaye kuulizwa akasema, "Huyo jamaa ananiulizaga swali za kipuzi." Unaelewa? So wanakumark pia, si ati ni binadamu.
Wanakumark.
Salim, tukienda kumaliza hii show, I think mi nimeona a lot of goals, fantastic goals. Na umesema huko na word play. Hatuwezi fanya Oliech bao. Wewe ndo unajua skit. Wewe ndo kome, wewe ndo.
Si leo bana, si leo. Sasa hii sababu kali. Oliech kuna Oliech, unajua Oliech kuna siku nilicheza naye game hapo hapo Kalwa Kibra.
Sasa utatokaje kwa show na hujatuonyesha, hujapiga hata skit moja bana?
Si I think pia alikuwa Krishna. Sasa basi nikamcheza hivyo mtough. Oliech alikula nare, kuna bola alikuwa ananikulia timing. Alikuwa boli ya juu. Sasa nimeruka naye kichwa basi alitoa mbao.
Angekumaliza.
Mimi niliona kitambo nikaruka nimelia, amekuja pendi maji wa Mswahili. Amechoka bana. Oliech
Huwezi tupigia skit ya Oliech?
wallahi jo, leo Saumu mkali bana.
Hata maneno tu mbili tatu bana.
Saumu mkali wallahi.
Aya, fanya ya bao moja ya KPL basi.
Sasa unaona sasa nikifanya bao timu ambayo nitachagua nasema naipenda.
Kabla hujafanya, nataka tu niambie kitu moja, like uambie wase, who is your favorite commentator in the world?
Ya Aroko.
Yeah. In the world wallahi, mmoja tu wa kizungu anaitwa nani? Peter Drury. Peter Drury kwa sababu huyu jamaa ni poet bro.
Peter Drury.
Huyu jamaa ni poet. Vipako unajua wewe unaweza fikiria watu kuchocha kwamba wewe Ali ni mzuri. Lakini unakaa unasema hapana, nyinyi mnanijaza. Juu ukisikia yule jamaa unakaa unamsikiza man, vitu the word play ambao wako nayo si ya kawaida. Lakini when you come to locals, walai natambua watu wengi sana. From the legend Ali Salimanga. Unajua the good thing ni nime brush shoulders na nimefanya nao kazi. Ali Salimanga kuanzia kitangaza mpaka saa hizi juzi amekuwa mtu mzima lakini bado anayo. Jacoyo Sylvester, yani wote ambao unafanya nao kazi, kina Kakazema, Kina Voyo, Michael Were, wote. Mtu akitangaza, unajua hatuko complete.
True.
Sasa niweza kana Ray hapa, mimi ningekuwa, unajua nimepiga coaching pia kwa Kafdie.
Nahitaji bench, natengeza bench.
Walai.
Hii national team lazima tuchukue bana.
Lakini sasa si nimekusikia ganji iko.
Pole pole, pole pole. Pole pole, ganji itakuwa.
Hakuna do.
Si ball.
Asikudanganya. Wallahi Salim, usijaribu kuacha na job yako juu ya hii kitu huyu jamaa anakuingiza.
Lakini mimi nilifanya hiyo course kwa sababu nilitaka kuona ball in another perspective.
Which is
Usikue tu hivyo haujui hata vitu zingine technical, kwa sababu vile umesema kuna kocha mwingine ambaye anakupata, wewe una swali na kurudisha wewe. Wewe unashindwa kujibu na kwambia kumbe hata hujui ball. Na unakuja kuniuliza maswali hapa.
Kweli.
So at least hata watu wengine ambao wako hapo nje, kama unapata opportunity ya kwenda kusoma ball na kila siku sheria zina change.
Kweli, kweli.
So lazima ujaribu pia uende kuongeza kitu uweze kusoma ikujenge hapo mbele. So mimi kwa Waswahili walai wote ambao nimefanya nao kazi Kenya na watambua mbaya kwa sababu wamenijenga, wamenipush, wanakuambia usiogope, lakini pia kuna vitu naiba. Ukikaa naye hivyo unamsikia, unachukua, unatoka nao, unaishi nao.
Good.
Of course, lazima ukuwe student anaweza learn.
Yani top.
Lakini pia lazima Ray tupende ligi yetu.
Kweli, kweli.
Trust me. Lazima tupende ligi yetu. Whether you like it or not, hata watu ambao tunawasupport nje hawakuamka tu wakawa hapo. Wali invest kwa ligi yao, walifuatilia ligi yao, lakini the good thing ni saizi boli ya Kenya inaongelewa kila mahali, na as much as watu wanajaribu kuizima, lakini bado inaongelewa.
Kweli.
So it shows that with time tutafika mahali ambapo tulikuwa tunataka kufika, tutasema yenyewe do tumetoka mbali.
Kuna kitu.
Labda hiyo siku itakuwa si hatuko, lakini watu ambao watakuwa wako watakuwa wameshikilia hiyo mantle akisongeza mbele.
Kweli, ni poa. Kabla nimalize lakini bao ya Aroko. Aroko anafunga bao deadly deadly. Si tupige tu nini moja hapo skit.
Siku ile moja suikate alafu iweke.
Usikuwe hivyo. Tunataka kusikia sauti bana ukiwa pale kwa booth.
Da. Sasa wakicheza na nani kila Aroko?
Walicheza na bao versus Police ama Ulinzi. Kuna bao moja alifunga kali sana.
Hii ya juzi haiko polisi ya Aroko akifunga.
Pale South C. Piga huko top corner, fantastic goal.
Da, sawa.
Kazi kwako.
Dakika ya 15 mchezo, mali inaanza nyuma kwake Sebastian Sespitiano Swekesa. Na ichukua mali Ian Taifa Karani, jaribu kuboresha mali ya Mungu Ali Salum Omar, narudisha tena kati huku Humphrey Aroko Mondi bado anao mali, jaribu kumbabatiza hapa nayo bado anarudisha tena kati na kati, inageuzwa mbali kabisa kule na Ian Taifa Karani anaipata pembeni huku sasa anayo Sebastian Sespitiano Swekesa, pole pole ngome inaguswa, mchezo unasonga. Lakini kinachosaidia timu ya Polisi ni filosofia anayotumia mwalimu, ndio hiyo ambayo anatumia William Luya Kano. Kwa hivyo kuna ugumu kwa bao kuweza kupatikana siku ya leo, lakini bado hujiamini kwao na mpira kuweza kutembea inayopatia faida kwa mchezo wa siku ya leo. Ian Taifa Karani kati na kati, mali anayo Humphrey Aroko Mondi, bado Aroko! Humphrey Aroko Mondi, goli lake la 7 msimu huu. Ajua ya jua, hii ni yake, hana mpinzani kwa sasa.
Top.
Tosha kabisa.
Wow.
Top. Wajamaa, watch Kenyan football. Salim amemaliza top commentator Kenya to watch ball ya Kenya. Wazi, Exit Show.